Tayari kashaingia humu ndani kwa ajili ya kupiga story na sie za kutosha kabisa kuhusu hii game ya Bongo Flava, lakini pia tunakwenda kusikia mkwaju wake mpya ambao ameufanya na Gigy Gigi Mapesa, ama nakuita Gigi Mapesa.
Gigi Mapesa. Gigi Mapesa.
Gigi hela, Gigi chochote, chochote chenye thamani wewe nichanganye nacho.
Hauna noma nacho.
Na unaishi nacho fresh tu ya.
Of course, hela ina make sense.
Oh yeah. Oh yeah.
Tulikuwa tunapiga story hapa Gigi muda ule kabla tujawasha mic, tukasema kuna kijana amehit Kenya, ana ile ngoma yake ni furaha na marafiki.
Yani. Inaitwa yani.
Yes, of course ni ngoma moja tu hiyo, na alikuwa na uwezo wa kuja Bongo na akapiga nyome, sababu kuna machimbo mengi sana Bongo ambayo hiyo ngoma ikipigwa ina hit, umeelewa vizuri eh?
Mbona nifanyie hivi?
So tunaona wa Nigeria wanakuja, wa South Africa na hit moja wana hit na wanakuja wanapiga show hapa. Mtazamo wako nikatamani upate Gigy Money hapo. Kwa nini huyu Kenya hapo Uganda watu wana mahit? Mbona hawaji?
Kwa East Africa tutabaki kwamba ni walevi ila sio watu wa kusapotiana kama alivyoimba. Tunapenda, yaani tunaona kama kaimbia tu pombe huyu. Hatuchukulii kama yuko serious. Ile nyimbo angeimba Nigeria au South. Tungeondoka, tungecheza sana pia. Yaani tungeimba na furaha kuku. Lakini sababu kaimba mu East Africa, Mkenya tunachukulia nyumbani katuimbia wale wenzie sasa.
Yeah.
Yaani katubariki.
Mhm.
Actually yani na ila Nigeria anatoka na nyimbo moja anajaza bro.
Mhm. Kwa hiyo huku kutokupenda vitu vya nyumbani ndio kunatufanya sisi tunashindwa kutoboa kimataifa as East Africa.
Tunachukuliana poa kama wenyewe tukipeana thamani. Nchi kama ambayo sasa hivi ilikuwa hawapendani, walikuwa wanaongoza na waliamua kurekebisha wa Nigeria bro.
Mm.
Kwa wameondoka, I'm telling you. Offset kamkomentia DM nani Burna Boy, ni check DM, ni check DM oya. Unafikiri itakuja hiyo kwetu?
Imetrend sana alafu umeiona ile.
Ipi hiyo?
Yeah.
Ya Burna Boy ku DMiwa na Offset.
Anaisema Gigi, yes. Yeah.
Okay.
Ni nafikiri sijui, lakini nafasi bado tunayo. Naona kama watu wa kike hao wanakutana sana kwenye sherehe zao, kwenye shughuli mbalimbali. Gigi kama hivi juzi tu June 10 na ngapi, 15 eh?
16, 15 kuamkia 16.
16, yes, ilikuwa ni birthday yako na
Yeah.
Yeah.
niliona marafiki kadha wakiwa pale,
Yeah.
Show love.
Amba alikuwa pale, Amber Lulu na nini. Hii ndio hii hakuwepo.
No, she wasn't there. No.
Ah, basi niliona tofauti.
Ambayo yuko Kenya, I think.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa hii peke yake inaonyesha dhahiri kwamba at least wanawake wanakuwa karibu kidogo, au inakuwa tu kwa sababu hamna namna, imepigwa simu inabidi mtu aende.
No, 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 no. Mi siwezi kumwalika kila mtu maarufu. Wema, she's my friend. Lulu Diva, she's my friend. A part of music.
Na watu walikuwepo hao.
Yeah, of course, obvious. Mimi mwenyewe naendaga kwenye vitu vyao vingi hata kama sio vya kuonekana hapa au Instagram. Kwa hiyo naalika mtu ambaye nahisi ananiweza na mimi namuweza. Kwa kama sikuwezi ndugu yangu, mtu akishaniambia sijui management, naambia okay, chill. Acha tukaball, tuendelee kuenjoy kwa sababu mimi nakualika party sio show.
Ah, ndio.
Naambia sijui ongea na meneja yangu, meneja yako mimi nilikuwa nina shida ya kukulipa, mimi nataka kufanya promo. Njoo unywe, uenjoy, uondoe stress. Muziki una shida.
Kwa hiyo kuna watu ambao uliwapigia waje kwenye birthday yao kuambia kwamba you have to talk management.
Yeah, wanajifanya wamekuwa ma CEO, lakini I don't mind, I'm Gigi. A lot of people show love and ilikuwa
Yeah.
Yeah.
sio birthday tu, ilikuwa najaribu kuonyesha watu kitu gani kipya nimefanya kwenye muziki, sababu nilitease video yangu pia.
Safi.
Unajua
Okay, mengi yameendelea kwenye party ya Gigi.
yeah.
Moja kati ya maneno mengi ambayo yamezungumzwa ni watu wa kike kulishana keki kwa mdomo.
Watu walitoa macho ile klipu.
Sio, yamezungumzwa sana, yamesemwa sana.
It's love, yani ni mapenzi ya mimi kwanza I was so excited.
Sasa
Alafu pia nisiseme ni kitu chepesi, ila mimi nimeona kama stiki zimeisha. Picha zangu ukiziangalia tayari zinaenda kukata keki.
Ndio.
Nakubali.
I'm drunk, I'm tired. Na vitu vingi kwa na show love kwenye kila meza. Oya, hii hapa ng'ata yako. Mimi nakuwekea yani it was fun, ambaye alikuwa hawezi alikuwa anakata pale pale anachukua. Sio kila mtu kunimisha kwa mdomo.
Mm.
Ila kuna watu tuna mkubalini entertainment, so lazima kila siku watu wacheze au wavunje vunje. We looking the ways to entertain people, like tuko sawa, there's a love out here, like so mnavyochukia tupendani. Unajua kulishana kila mdau ni ndoa hiyo. Kwa mimi nimewaona na wote walijua hivyo ni wanangu, basi sawa kama unachukulia negative, ila mimi I was just showing love. Alafu ukweli kwamba stick ziliisha mzee.
Mm.
Nakubali.
Yaani mimi sizioni, alafu ningeangalia nyomi linanizunguka, I was confused.
Mbi tule.
Yaani birthday yangu ilikuwa kubwa ila sikutegemea ingekuwa vile. Like honestly 25 sasa hivi.
Yeah. Umetimiza miaka mingapi? Wow.
Yeah, I'm growing.
Na hongera.
Haya bwana.
25.
Yeah.
Yes, hongera, hongera.
Yeah.
Lakini pia Gigy, sasa hivi tunavyoona kwenye mitandao like umerelax kwenye mapenzi yako. Yaani kuna utulivu fulani hivi wa nafsi ambao usiniambie.
Abdul
Niulize mimi nikwambie.
Nikuulize wewe. Haja relax jamani.
Naambiwa juzi kwenye party yule bwana yule anajua kilichotokea. Lakini kwa sababu kama unavyosema mapenzi, jamaa inawezekana Gigy anampenda
Yeah.
Yeah.
mwenzie, brother pia anampenda Gigy, kwa sababu kwa vijana kwa hali ya kawaida mtu anaona namna gani vipi anachimba. Lakini ukiona mtu anavumilia mapungufu yako, hiyo ni ishara tosha ya mapenzi kwako.
Ni haba.
Yes. Usipoweza kuvumilia mapungufu ya mwenzio, hamna mapenzi.
Dula juzi ulikuwepo. Vitu vingi unavyoongea viko deep.
Niulize.
Nikuulize wewe, nikuulize wewe.
Sasa ndio kweli.
Alikuwa na shushu.
Ana observe.
Ulikuwa unamsumbua kidogo, eh?
Eh.
Au ni pombe tu,
Okay.
Yeah, yes.
Sio pombe.
mitungi nini?
Mi pombe nikifanya chochote kwenye pombe jua nimeamua pia na akili yangu. Like I'm
Nakubali.
Ah, unakuwa umejiandaa.
so smart with alcohol. Alcohol inaweza kufanya ufanye maamuzi mabaya pia.
Yeah.
Ukichukulia kirahisi kwamba eti pombe mimi nililewa, mimi sikulewa. Alinikwaza of course, ilikuwa is excited too. Marafiki zake wa shule, tunajua ile Cray sasa hivi sio tena Cray kama ulikutana naye mwaka jana, ni he's a star to his friends. Kwa alimvuta, twende huku kuna
Yeah.
Cray aliitwa ale keki.
wanetu.
Session muhimu kabisa.
Hayupo.
Ah.
Cray, popote ulipo.
Akachimba. Haonekani.
Bwana yupo, yuko wapi?
Lakini honestly hakuwa hata sehemu mbaya. Nilimind. Unajua sasa kilichotokea, alikuwa ana host Baba Levo.
Yeah.
Yeah.
Ni mwanamuziki mwenzangu, kwa alikuwa ananiambia, anasema, "Hey, mwanako kaibiwa wewe."
Yeah.
Sasa ananitia sasa kama mimi mwenyewe na mabwana wengi tuendelee.
No.
Hasira yangu sasa ndo hatulisha watu keki na mdomo. You understand?
Ish.
Sasa ukweli unafunguka.
Yeah.
Da, noma sana.
Yeah.
Ilikuwa ni siku ambayo sikutaka kuidestroy na hisia yoyote personal, kwa sababu kuna watu pia pale wanahitaji upendo wangu, mimi nahitaji upendo wao.
Ni kweli.
They are sisters, they are big than me. Mtu kama Wema ndugu yangu umeweza kumsoma kwenye gazeti shule.
Ndio.
Kwa nikaona, basi wa kwanza kula keki ya Wema, sisi sweetheart.
Iko kwenye birthday yako leo. Sawa sawa.
Wema mimi nataka unajua Wema she's so sweet, Tanzania sweetheart. Unataka kumpa keki na kijiti like kwa toothpick ya bei gani? My dear, my lips sijaleta kumkisi Wema. Nimeona ni bahati yangu imenisaidia nikapost post tatu nikalisha na wengine. Bila Wema wengine wasingekubali.
Yeah.
Angeona like oh God, lakini Wema was like nyingine tena tamu. Okay, mimi tena.
No.
Vitu ni vingi, muda mchache. So